Bana, moja kati ya interview pendwa sana iliyofanyika pale Usafeni, basi ni interview hii hapa iliyokuwa inamgusia kijana Marioo pamoja na Harmonize. Basi Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye amefanya vizuri katika swala zima basi la album ya kwake Marioo. Lakini pia Wasafi walimuuliza kwamba inawezekanaje kwamba kwa kipindi cha nyuma ambapo mambo yote yaliyotokea, basi kutakuwaje na ukaribu wenu uko vipi kati yako wewe na Harmonize pamoja na familia ambayo ilikuwa inaishi katika nyumba ya Harmonize. Basi Marioo akaliweka wazi akasema kwamba moja ya vitu ambavyo hamvijui, basi ngoma katika albamu yangu nzima, ngoma ya kwake Harmonize pamoja na Marioo, basi ndo ngoma yake pendwa sana Paula. Na alivyoisikiliza basi kusikiliza kwamba Harmonize ameimba kule ndani, basi ali appreciate sana na kusema kwamba hichi ni kitu kizuri na mmefanya kitu kizuri sana na anaimba kila siku ngoma hiyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo au nyingine, basi Marioo anasema kwamba kwake yeye hapo ni kitu ambacho hakukibeba kwa sababu matatizo watu wanasameana na vitu vinaisha. Na moja ya vitu ambavyo ni vizuri zaidi, Harmonize pamoja na mama mkwe wake ambaye mama mkwe wake Marioo, yani huwa hawaongei, lakini akisikia kwamba anaenda kufanya kazi na Harmonize wala haweki doubt yoyote kwamba okay, usiende kufanya kazi na msanii huyu, msanii huyu hapa sisi tuna ugomvi naye, wala hichi na hichi na hichi, hapana. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine, yeye Marioo ameweka wazi na kusema kwamba hawana ugomvi wa kivo, yani ugomvi wao ulishaisha zamani. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi kwenye swala zima la kazi, kwa hiyo ameweka ile mipaka kwamba kuna kazi, kazi ifanyike, kuna issue za kifamilia zile zilishapita. Kwa hiyo kwa Harmonize kwa hivi sasa hamna ugomvi ule ambao ni mkubwa kiasi hicho. Lakini pia Marioo amegusia swala zima la uandishi wa kwake Harmonize na kusema kwamba uandishi wake upo vema zaidi, kwa sababu hata alipopeleka ngoma hiyo kwenye uandishi, alipopeleka ngoma yake akamsikilizisha Paula usiku, basi ali appreciate kwa kiasi kikubwa sana kwamba ameua na ameua kweli kweli, mpaka kwenye swala zima la video ilivyotoka, basi ame appreciate sana, sio swala la kuvunga sana. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.